Anita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi umeniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Nini? Kuna nini sasa?
Watu wanapiga simu, wanapiga simu,
Nachelewa muda huu. Mbona sikuelewi?
yaani mke wangu. Yaani watu wengine mtu akipiga simu, sasa kichwani anajihisi ndivyo sivyo.
Lakini mume wangu, kwa nini ufunge mlango? Unaongea na simu ndio ufunge mlango?
Yaani ngoja nikwambie mke wangu. Huu mlango nahisi una matatizo sasa hivi, bora nitaita fundi aweze kutengeneza huu mlango. Kwa sababu mimi ulivyojibamiza tu mimi kadhania kwamba labda mlango uko sawa, kumbe ulikuwa umejiloki ndani.
Uko sawa?
Niko sawa.
Anyway, tuondoke.
Mimi ninaona yani hata na safari tuairishe kwa kweli.
Twende tu mume wangu.
Tuairishe kwa sababu mimi ninaona haya sasa ni mauzi sasa.
Sasa tuelewaje?
Hapana, mimi hapa.
Mimi sikuelewi mume wangu.
Sasa nikwambie Swabra, sio kwamba mimi sikupendi. Mimi nakupenda, lakini kutokana na matatizo ya kaka yako mimi sikuhitaji tena.
Shaksi, usinifanyie hivyo.
Usinishike Swabra. Hivi unielewi au?
Shaksi, kumbuka mimi ninavyokupenda, kumbuka watu wote wanajua mimi nakupenda na unajua kabisa mimi ninavyokupenda.
Niache, niache.
Basi sawa, mimi siwezi kujua ugomvi wenu wewe na kakaangu. Basi naomba japo basi nielewe tu hata mimi kidogo. Usinifanyie hivyo. Hivyo nafikiri watu wanapopita wananioneje mimi Shaksi?
Niache bwana wewe. Wewe. Nadhani unanielewa. Achana na mimi kabisa.
Sina kuomba japo nisikilize hata kidogo.
Niache Swabra, nini shida?
Usinifanyie hivyo. Kwa nini unanifanyia hivyo mimi?
Nini shida? Wewe unafikiri kakako akitukuta hapa inakuwaje? Sasa ataendelea kusababisha tena matatizo mengine. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, wewe kama vipi, kabaki na kakako, achana na mimi.
Shaksi!
Oya jamaa macho yake anaponitazama tu kwa mbali mbali namna hii. Yaani huyo kile nikikutana naye yani kichapo. Ngao ya jamii sasa. Nimempiga pap, nimechukua kombe.
Ndio. Sasa
Sasa safari hii kwenye ligi na magoli 6 na pointi 6. Wenyewe wanakuambia wewe mimi na pointi 6 na magoli 8, mimi naongoza ligi.
waanza
Na ndio mlichobaki kusema. Kwani anaongoza ligi nani?
hata kama unaongoza ligi, hata kama unaongoza ligi.
Unaongoza ligi pointi ngapi?
Lakini msimu
Magoli hayo hayo ndio mtu anachukua ubingwa. Pointi 6, pointi 6, goli 10.
wao hawa jua wanafanyaje? Wanaanza sasa kutuambia oh, sijui oh mnasajili laini, si mnasajili laini. Unaona sasa? Mimi niwaambia watu wezi dharau tu.
Sasa jilaini. Ha?
Lakini mwisho wa siku
Asiyejua nani? Nani asiyejua?
Sisi tunasajili Onana, mimi anamjua.
sio Nana, sio Nana peke yake. Unashangaa, sasa unashangaa kitu gani?
Hamna, yani hivi nyinyi mna mada kweli nyinyi? Kuhusu
Mada ipo kwa sababu
Simba na Yanga sasa hivi
mko kwani nimekuchapa?
kwa penalti.
Oh, baba sasa hivi ametuletea skudu, Anaingia kwenye jukwaa namna hii tu.
Sio goli. Sio goli.
Mbona shake shake.
Anacheza piano. Anacheza
Ngoja, nyinyi mnajua sisi tumemleta nani?
Nani?
Mwenye siku yake.
Nani?
nani?
Ikifanya hivi nyinyi lazima mtulie, eh?
Toba.
Lazima mtulie. Amumjui?
Nani?
Kumbe huyu Maxi Singeli.
Nani?
Maxi Singeli.
Hivi nikuulize, ngoja katubishane kwa hoja kwanza. Tanzania hii Simba na Yanga, ukiacha Yanga Day, Simba Day, nani mwenye siku yake?
Ona we tulia.
Kama sio Max? Nikisema Max tumalizie? Max
Singeli.
Day, Singeli, Max twende Max.
Ah, kumbe dei.
Ma.
Singeli.
Max.
Una tulia, tulia.
Ngoja akupe swali, ngoja muulize.
Nyinyi hamna kauli.
Tulia basi. Tulia, tulia.
Muulize.
Huyu niachie mimi, huyu niachie mimi.
Ndio, mpe.
Wewe peke yako mimi uniwezi.
Unamjua Konde Boy?
Nani?
Konde Boy unamjua wewe?
Harmonize. The Boy.
Louis Mixon.
Mwaka gani?
Ndio huo.
Ilikuwa Mixon Day lini? Mchezaji kama Panya Store huyu.
Panya store. Au jamaa kwa hadharau.
Yule akafungiwa wiki mbili tu. Kala kila anachokiona.
Matusi hayo. Panya store nani?
Eh?
Panya store nani?
Afu huyu
Nimesahau.
Haya matusi. Yote bwana, mna alivyochomekea vile. Sisi tunaita Onana.
Unaona si nyimbo ya Diamond?
Hey, Diamond kamtungia Onana.
Diamond.
Baby Onana, baby Onana nana, baby Onana, baby Onana nana.
Sasa hapo nyinyi mmemeta Skudu.
Eh.
Asa chana na Skudu. Atakutana na Luis pale katikati.
Nani kama Skudu Tanzania hii? Nani?
Ah.
Unasema nini bwana? Wewe unamjua Kibo? Kibo unamjua?
Mmemwona Skudu dribbling zake za wa.
Yule mcheza mapiano.
Kacheza lini? Kacheza lini Skudu?
Wewe hujamuona?
Wapi?
Yanga leo kumuona.
Yule mcheza mapiano, yule
Mechi
Yanga leo tamasha.
mchezaji.
na Azam mmemfanyia fitina, mkajifanya nyinyi miguvu kibao.
Sasa sisi.
Nyinyi ndo watumaji, nyinyi ndo waagizaji.
Sisi.
Sijua nani. Nyinyi na Azam mmetokea huku.
Brother.
Mara kakwenda huku.
Kacheza lini muulize?
Anapela kwenye
Kacheza lini?
Kacheza nini wapi?
Aliingia tu akapiga pwa. Skudu yote oili hakuna, karudi.
Si watu wenye roho za hivi. Mpira anafanyia mipira na baada ya kwenda kunyanyua vyuma anaenda kucheza mpira.
Yule baba ni mcheza ni amapiano. Sio hivyo?
Mapiano.
Amapiano.
Hivi kwani ngoja, hivi ngoja kwenye ligi kuu unaingiza Skudu. Gari haina oili. Skudu gani haina oili? Imeingia tu ikapiga kiuno. Nasikia ligi ya Bongo iko hivi, ligi ya Bongo iko hivi, ligi ya Bongo iko hivi, ligi ya Bongo iko hivi.
Hapo kutana
Anaangaliwa vipi yani? Wewe naambia Max anaangaliwa vipi?
Si siku yake.
Oya.
Samahani washikaji wangu. Mimi niko na mazungumzo na mwamba huyo hapa.
poa. Ah, huyu
Eh. Sikia mwanangu.
Heri lakini.
si ungekuja kwa huku kidogo
Ah, hapa hapa tu panatosha.
Oh, msikize mwana wewe.
Sikia, wewe tuongee.
Oh, msikilize.
Ah, wewe.
Sio mpira.
Oh, msikilize kwanza.
Wewe nisikilize basi mwanangu. Mimi nimekuja kwa heri tu, njoo tukae unisikilize nazungumza nini, alafu mambo mengine utakuja kuendelea na prosesi zako zingine.
Oya.
Oya mwanangu unanisikia?
Ni ndani.
We mama.
Vipi mpenzi?
Hivi unafanya mambo gani haya?
Nifanye nini kwa nini?
Yaani umeacha nimetoka, nimeenda kuoga. Yaani unadiriki kuloweka nguo zangu.
Sasa mpenzi wangu, umetoka kuoga. Takiwa upite ukae pale nikufute hayo maji maji, eh?
Sasa naomba unisikilize.
Lakini
Tangia asubuhi niko hapa. Kwa hiyo umeshindwa kufua nguo asubuhi, sasa hivi ndio unakuja kufua, si ndio hivyo?
sasa hujaona kama kuna mvua mvua nje?
Hey. Kwa hiyo kwa nini hautaki kunielewa? Kwa nini hautaki kufuata misingi ambayo tumejiwekea lakini?
Sasa mpenzi, pita kwanza basi ukae hapo, nikufute maji upate hata juisi kidogo. Mimi nafua nguo hizi. Huoni kama nguo chafu hizi? Sasa ina maana mimi kufua nguo hizi zilikuwa chafu, ina maana mimi ndo nina makosa, sio?
Ngoja nikuulize kitu. Hivi unahisi kwamba mke mwenzako huko nyumbani anajisije?
Sasa katika kitendo ambacho sikipendi kumtaja wewe mke mwenzangu, yaani unaniharibia kabisa siku. Hao mke mwenzangu mimi hapa kafikaje? Naona kuniharibia siku leo, siku nzima leo unataka kuniharibia.
Hivi kukupenda wewe isiwe sababu ya kunifanya mimi nisononeke. Kukupenda wewe isiwe sababu ya kuonekana mimi niwe kama fedhea katika jamii. Hivi unadhania kwamba jamii itanielewa vipi?
Haya, umefua nguo. Sasa utamani mimi niondoke, si ndio hivyo? Sasa ninaomba simu yangu niondoke.
Subiri basi.
Angel, niambie mimi na kasoro gani? Kwani mimi na ubaya gani? Nini ambacho mimi sina?
Amna bwana Angel, hebu nisikilize basi, hebu niambie basi shida ni nini? Niambie basi shida nini? Shida nini?
Sasa kwa nini Shaksi anitaki, ananikataa?
Niambie basi. Amna. Kwa nini amekukataa? Niambie basi.
Una uhakika nikikwambia utanielewa?
Ndio, mimi nitakuelewa, nitakusikiliza.
Utanisaidia?
Ndio. Dokezee japo kidogo tu, mimi nakusikiliza, niambie basi.
Sawa.
Niambie, niambie.
Nitakwambia hivi mimi yani kwa kutoa muda wangu kumpenda mtu, kuonyesha hisia zangu, yani kila kitu nafanya, lakini yeye hajali.
Niambie. Basi usilie sasa. Sasa ukiwa unalia hivyo unafaidisha watu. Lia, yani hebu amna bwana.
Mimi naumia leo, yani mimi Shaksi kanikana mbele za watu.
Kila mtu anajua kwenye mahusiano, kila mtu anaumia, lakini sio unalia hivyo unafaidisha watu wanapita. Umeona? Hebu basi kuwa mpole, niambie basi shida nini, afu tujue tunafanyaje, kama vipi tutamfuata. Alafu tujue tunafanyaje, tujue tuweze kumuelezea, na kuliko unavyolia unafaidisha watu wanapita.
Hivi unamjua yule kaka? Kama ameweza kunikana mimi mwenyewe, wewe ni nani utampata na kuelewe?
Shida ni nini? Hebu jaribu kunielezea japo kidogo.
Kisa ni kakaangu kamfuata, kamtishia kumpiga kakaangu, ananitaka nini mimi?
Kakako kafanyaje? Amna.
Nakwambia na leo atanikoma kama ni undugu mimi leo bora ufe.
Amna, usifanye hivyo.
Mimi sitaki aweze kuniingilia kwenye maisha yangu.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mimi mbona simuingilii? Mimi sijai kumuingilia kwenye mambo yake.
Hapana.
Mimi mbona hata nikimkuta amesimama na mwanamke sijai kusema. Yeye kwa nini ananifanyia hivi?
Hapana.
Kwa nini ananifanyia hivi? Anataka nini sasa?
Hapana, usifanye hivyo basi.
Anataka nini? Haya ndo nishakataliwa, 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 nishakataliwa sasa.
Basi kuwa mpole sasa. Sasa ukiwa unapopiga kelele unafaidika nini sasa?
Nakwambia nishakataliwa.
Basi nyamaza, kuwa mpole. Kuwa mpole basi.
Nisikilize, sikilize.
Nakusikiliza, niambie.